Tuna wageni kutoka Marekani, Profesa Ryan, yeye ni daktari bingwa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu, na Dr. Catherine naye ni daktari kwenye idara hiyo hiyo ya upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu kutoka Chuo Kikuu cha Colorado Denver, Marekani. Hii ni taasisi ya kufundishia. Taasisi yetu ni taasisi ya tiba, vile vile ni taasisi ya kufundishia. Kwa hiyo lazima tuwe na mahusiano na universities za nje katika kuendeleza mafunzo. Kwa hiyo hawa tuna mahusiano nao kwa kipindi cha miaka 3 sasa, ambayo yanahusu kufundisha madaktari wetu wana kama hivyo walivyokuja, wanakuja wanatufundisha, alafu na madaktari wetu wanakwenda kule kujifunza zaidi, alafu na wao wanakuja hapa wanafanya kazi hapa, hizo kazi za vitendo vile vile na kufundishia. Kwa hiyo tumekuwa katika mahusiano ya aina hiyo, na wanatuletea vile vile vifaa tiba. Kwa hiyo kipindi hiki wamekuja kwa ajili hiyo, watakuwa hapa kwa muda wa wiki 2, na sababu kubwa ni kama nilioisema, kufundisha madaktari wetu ili kuongeza ujuzi, ili tuwe na uwezo wa kufanya zile procedure ambazo pengine tusingeweza kuzifanya na ambazo zingepelekea kupelekea wagonjwa nje ya nchi, kwa sababu kama lengo lilivyo la serikali yetu ni kuwezesha hospitali zetu, taasisi zetu kubwa kutoa tiba kwa magonjwa yote hapa hapa nchini, kwa sababu hiyo itapelekea kupunguza gharama za kupeleka wagonjwa nje na kuwasaidia wale ambao wasingeweza hata kufikia kwenda huko nje. Hiyo wamewafundisha madaktari wetu mbinu mpya za upasuaji wa ubongo, na tangu jana mpaka leo wamefanya upasuaji kwa wagonjwa watatu kwa mbinu mpya kabisa za kutumia kifaa kinaitwa ultrasound, ambacho kinasababisha kwanza muda wa ile operation uwe mfupi na matokeo yawe mazuri zaidi, kwa sababu unafanya huku unaona na unakuwa na uhakika kwamba hicho kitu kama ni uvimbe umeutoa wote moja kwa moja. Gharama hizi kufanyia nje ni kubwa. Gharama za kutoa uvimbe kwenye ubongo au uvimbe kwenye uti wa mgongo ni kubwa. Kwa pesa za Kitanzania zinakwenda kwenye shilingi milioni 25 mpaka milioni 30. Hizo ni gharama za upasuaji tu, hujaweka gharama za usafiri wa ndege na maradhi. Kwa hiyo ukiweka vyote inakwenda kwenye milioni 40. Lakini kwa hapa Tanzania tuna gharama yetu kama milioni 3 mpaka milioni 3.5 tu. Kwa hiyo utaona kuna saving ya zaidi ya milioni 20 na kitu hivi.
Sasa tunatumia ultrasound katika kutoa uvimbe kwenye ubongo. Inatusaidia sana kuangalia ni kiasi gani cha ubongo cha uvimbe kilichopo na ni kiasi gani umekitoa, na kukuambia kwamba uvimbe uko sehemu hii, kuona kuwa hauna haja kukimbia kimbia kwenda huku kwenda huku. Itasaidia sana kwenye mauvimbe ya ubongo na uvimbe wa uti wa mgongo. Nadhani ni mara ya kwanza kufanyika hapa, kwa saa nyingi sana waga tunafanya kwenye ultrasound kwa mifumo mingine ya binadamu, sasa tunafanya kwenye ubongo. Vile vile tunatumia darubini katika kuwatibu wagonjwa. Siku hizi ni ulimwengu wa tunachoita minimal invasive surgery. Kuna baadhi ya magonjwa badala ya kufungua fuvu, basi unafungua kitundu kidogo, unaweka darubini mle ndani, unaanza kusambaa mbele ya ndani ya visima vya ubongo kwa kutoa mauvimbe. Nadhani waandishi wa habari baadhi ya surgery mmeziona leo ambayo tumefanya, mojawapo ni ile ya kutumia darubini ambapo Profesa Ryan alikuwa na wafundisha walimu wa hapa pamoja na wanafunzi wetu, na vile vile amekuja katika kutengeneza mitaala. Sisi tunafanya kazi na Chuo Kikuu cha Muhimbili, kwa hiyo tunatengeneza curriculum ambayo itasaidia sana kufundisha hivi ambayo hapa, kusudi MOI iweze kuwa ni kituo bora kusini mwa jangwa la Sahara katika kufundisha haya ambayo tumeingia nao memorandum of understanding na wenzetu hao wa Marekani.